Wakati nchi kadhaa zikielekea ukingoni mwa kupambana na virusi vya corona, na ndivyo hivyo ambavyo wasanii wamekuwa wakichukua advantage ya kutoa kazi zao mpya. Na leo hii tumepokea kazi mpya kutokea 254 Kenya kwa Tanasha Donna Oketch, mrembo ambaye ni mtangazaji, lakini pia sio hapo tu, ana kipaji cha kuimba pia. Ngoma yake inaitwa Sawa, ni ngoma ambayo ina maajabu mengi sana kwenye video ndani yake. Kwanza video ni kali, lakini pia hiyo ni single ya pili akiwa ameimba peke yake, lakini pia ni ngoma yake ya nne ambazo anaumiliki rasmi wa haki yake, ikiwa na Easy, lakini pia Radio, lakini pia ni ngoma ya tano, kuna ile na Mbosso, lakini pia ya Lavi, lakini pia kuna ngoma hii hapa ya saizi ambayo imetoka leo hii siku ya Ijumaa, ngoma inaitwa Sawa. Ni ngoma ambayo ipo poa sana kwenye upande wa video, lakini pia kwenye upande wa audio ni ngoma ambayo ipo fresh sana humo ndani. Kitu cha kushangaza pia ni kumuona mtoto Naseeb Junior ambaye ameapia kwenye video hiyo hapo. Lakini ukiangalia mashairi pia unaweza ukasema kwamba Tanasha bado anajipa mwanga kwamba yupo fresh baada ya kuachana na mzazi mwenzake Diamond Platnumz. Mimi naitwa Jel Gerald, nipo na SilverRaca Badman Shata, tunakuletea uchambuzi mkubwa kabisa kuhusiana na ngoma hii hapa ya Sawa kutokea 254 kwa Tanasha Donna.
Jerry amezungumzia kuhusiana na Tanasha Donna ameachia track 4 mpaka sasa hivi, lakini hizo ni track ambazo ziko nje ya EP yake, ameziachia kama single. Mpaka sasa hivi Tanasha anamiliki EP moja ya Donatella EP ambayo ilitoka mwezi wa kwanza mwaka huu, na ikiwa na track kama Gere, ina track kama Lavi, kuna track zingine ambazo ameimba na Khaligraph, lakini Sawa ni track ambayo imetoka nje ya EP yake. Baada ya kuachia EP ameiacha EP iendelee, na sasa hivi ameamua kuachia kazi nyingine nje ya EP, na alituahidi kwamba mwaka huu itakuwa ni back to back, itakuwa anaachia kazi back to back. Lakini tangu alipoachia video ya wimbo wa Gere mwezi wa pili mwaka huu alikuwa kimya sana na kuachia track yoyote, na sasa hivi ameamua kuachia track mpya siku ya leo, na track ambayo imepokelewa vizuri sana. Nimepitia comment za mashabiki mitandaoni, wamekuwa wakimpongeza Tanasha Donna kwa kile ambacho amekifanya, ni hatua kubwa. Video ni kali, imetulia, imetengenezwa na director Odi kutokea Kenya. Lakini pia kwenye swala la mavazi, kala nimependa, vimetulia. Lakini pia tumepata nafasi ya kumuona mtoto wa Diamond pamoja na Tanasha, Naseeb Junior, naye pia amepata nafasi ya kuonekana katika video hii. Nafikiri huyu ni mtoto wa kwanza wa mwanamuziki Diamond kutokea katika video. Diamond ana watoto wanne, kuna Tiffah, kuna Nillan, kuna Dylan pamoja na Naseeb Junior. Wote hawajapata nafasi ya kuwa pia katika video yote ya Diamond ama, lakini Tanasha mtoto wake na Diamond ameonekana katika video hii. Ukitazama vizuri kuanzia dakika ya pili utamuona Naseeb Junior ambaye watu wamekuwa wakimuongelea sana kwenye social media. Kumekuwa na utani mwingi, kuna watu wamekuwa wakimfananisha mtoto huyo na Mwijaku, kuna watu wamekuwa wakimfananisha mtoto huyo na PL Liquid. Na siku ya juzi tuliona Mwijaku aliomba msamaha kupitia vyombo vya habari kwa zile kebei ambazo alikuwa akiziongelea katika social media, na hii imekuja siku chache baada ya Rais kumposti Mwijaku na kuzungumzia aache zile tabia za kumbulbul Tanasha kupitia social media na kumwomba Tanasha kama vipi ikiwezekana aongee tena mwanasheria, amtumie barua jamaa afikishwe mahakamani. Na Tanasha naye pia alikubali ule ushauri wa Rais na akasema kwamba ataongea na mwanasheria yake na suni tu jamaa atatumia barua. Na huenda ndio sababu ambayo ilipelekea Mwijaku akaitisha press na kuomba msamaha familia ya Diamond pamoja na Tanasha Donna.
Yes, Mwijaku alikuwa anapinga pinga sana alipokuwa anaulizwa kwamba alikutana na Madangote na Madangote ndio ambaye alimshauri aombe msamaha, lakini yeye alisema ameomba hivyo kutokana na familia kutokubali yeye kumuita mtoto wake Naseeb Junior, ambaye anasema mtoto wake ni kutokana na baba yake Diamond Platnumz kuwa na umanyema ambao Mwijaku pia nao. Lakini sasa ukifuatilia katika kazi za Tanasha, ngoma yake na Diamond Platnumz ina viewers milioni 13 ambayo ilitokea miezi mitatu iliyopita ikiwa katika official account ya Diamond Platnumz. Lakini pia kwenye account ya Tanasha Donna kwenye upande wa YouTube kuna ngoma nne tu. Kuna ngoma ambayo ni ya Tanasha na Radio, ngoma inaitwa Radio.
Inaitwa Radio akiwa na Baraka Jacob, mtangazaji mwenzake kutokea NRG Radio nchini Kenya.
Yes, Baraka Jacuzzi. Yes, lakini pia kuna ngoma ya Tanasha Donna inaitwa Na Easy ikiwa na viewers 908,000, lakini pia bila kusahau kuna ngoma ya yeye na Mbosso ikiwa na viewers milioni 9.6, ngoma inaitwa Love. Lakini na hii ya sasa hivi ina takriban kama masaa kadhaa tu ikiwa na viewers 50,000 na zaidi. By the way, ukiangalia ngoma za Tanasha ambazo anafanya na WCB zimekuwa na upepo mkubwa sana kutokana na leo record label ya WCB kuwa na mashabiki wengi ambao wanatoa support sana katika mitandao. Yaani mashabiki wa WCB ni kama mashabiki wa klabu ya Simba vile, kwamba for any means lazima kitu chao kitaenda, kiwe kizuri au kiwe kibaya, ili mradi tu kitu kiwe cha mtu wao kutokea katika record label ya kwao.
Na kama umezingatia, umetazama hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mwishoni pale utaona kumeandikwa Donatella Records.
Donna Records. Ina maana kwamba Tanasha na studio ama anakuja na record label hivi soon. Ukitazama mwishoni pale utaona record ya Tanasha Donna, lakini pia hata ukitazama mwanzoni pia inaonyesha Donna Record. Ina maana kwamba Tanasha kwa sasa hivi ana studio na amejipanga na anafuata zile nyayo za mwanamuziki Diamond.
Yeah, inawezekana pia kwa sababu ni kitu kizuri kama mtu ambaye unahitaji kufanya kazi kwa ukaribu zaidi. Unajua tofauti tunaona kama kina Nandy wamekuwa wakitengeneza studio, lakini pia sio kwamba wanamiliki na maproducer pia. Anatengeneza studio akitaka kufanya kazi na S2Kizzy, anamuita studio kwake, inakuwa ni rahisi zaidi hata kuweka tagi ya studio yake kwenye kazi zake, tofauti kwamba akienda kufanya labda switch record inakuwa ni tagi ya mtu mwingine pia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa msanii mkubwa kama Tanasha, of course Tanasha sasa hivi tunamweka katika wasanii ambao wapo vizuri sana kwa wasanii wa kike wa Afrika Mashariki. And of course kwenye comment katika page yake ya Instagram niliona Nandy anasema kwamba soon tuna drop kazi yetu kupitia yeye na Tanasha Donna. So tusubiri tuone Ma African Princess hao hapo ni kazi ipi ambayo wataidrop, lakini pia tusubiri tuone mileage ya kazi ya wanawake wawili hapo ambao ni mashuhuri sana hapa East Africa kwa kuwa na uwezo mkubwa sana wa kuimba.
Na kingine ambacho nimekiona kupitia comment, tumemfananisha Tanasha Donna na Vanessa Mdee katika hii video kutokana na mavazi ambayo amevaa katika video hii. Nasema kwamba Tanasha ni kama mrithi mpya wa Vanessa Mdee kwa sasa hivi. Vanessa ambaye amekuwa kimya sana kwenye game tangu alipoingia katika mahusiano ya kimapenzi na Rotimi kutokea nchini Marekani, na sasa hivi amehamishia kabisa makazi yake kule kule Marekani. Kwenye video ya Vanessa Mdee inaitwa Niroge, ana style fulani ya nywele aliyeka kama ana vikopo hivi kwenye nywele kichwani, na Tanasha Donna pia amerudia hiyo style katika wimbo huu wa Sawa na kupelekea tu kumfananisha na Vanessa Mdee, na watu wengine kusema kwamba ndio mrithi mpya wa Vanessa Mdee, malkia wa muziki wa Bongo Flava East Africa.
Nadhani ni sahihi kumfanisha Tanasha Donna na Vanessa Mdee?
Ni hatua nzuri kutokana na Vanessa Mdee amefanya makubwa katika game. Ni mwanamuziki wa kike ambaye amesha perform katika majukwaa makubwa, ashafanya kazi na wasanii wakubwa, maproducer wakubwa duniani, ashafanya kazi mpaka na Diplo kutokea Major Lazer. Ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri na pia tumeona mchango wake mkubwa katika muziki wa Bongo Flava, namna ambavyo ameubadilisha.
Ni kitu kizuri pia kwa sababu tusubiri tu zile feedback za kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo tulikuwa tunazungumzia ngoma ya WCB ya Quarantine. Tusubiri kwamba hii ngoma itaenda na upepo gani katika mtandao wa TikTok ambao ndio number 1 katika social media sasa hivi, application ambayo imekuwa ikitumiwa zaidi na wasanii pamoja na mashabiki kwa ujumla. Tusubiri pia tuone mapokeo kwa upande wa Tanzania, kwa sababu upande wa Kenya tayari tunaambiwa kupitia Twitter trending, zile trending hashtag za Kenya tayari ipo namba 1, lakini katika mtandao wa YouTube pia hopeful itakuwa inafanya poa. Tusubiri kwa upande wa Tanzania tuone kipi ambacho kitaendelea kwa ngoma hii hapa ya Sawa.
Na kikubwa zaidi ambacho watu wengi wamekuwa kikisubiria ni kuona kwamba kama Diamond atapost cover ya wimbo huu, kama atampa support baada ya kuachana. Ndio kikubwa ambacho watu mpaka sasa hivi wanasubiria kuona, je, Diamond ataposti kazi mpya ya Tanasha Donna, baby mama wake, ikiwa wote ni wanamuziki. Japokuwa Diamond kwenye interview yake ambayo alifanya na Block 89 mwaka jana, wakati radio ile ndio inaanza, kipindi cha Block 89 ndio kinaanza, alisema kwamba hapendi mwanamke wake aimbe, hapendi kudate na mwanamuziki. Sasa tuone kama Diamond ataendelea kumsupport Tanasha kama ambavyo alikuwa anamsupport wakiwa kwenye mahusiano, ama atapotezea cover kabisa ya wimbo huu.
Inawezekana pia akaposti na kufanya kitu ambacho kinaweza kumfanya Tanasha kumwendeleza kimuziki, kwa sababu end of the day kwamba Tanasha atakapokuwa amepostiwa na Diamond Platnumz ndio jinsi ambavyo mileage itakuwa kubwa sana katika ngoma hiyo hapo ya Sawa, ambayo kiukweli tukisubiria na tukidhania kwamba mapato yake yanaweza yakawa na faida kubwa sana kwa upande wa Tanasha Donna ambaye yeye ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz. Amefanikiwa kupata mtoto wa kiume tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka jana 2019. Ni siku ambayo pia ilikuwa ni siku ya birthday ya Diamond Platnumz. Just imagine kwamba siku moja inakuwa na historia mbili katika maisha yako. Yani unafanikiwa kupata mtoto wako ambaye ni wa kwanza, lakini pia sio mtoto tu, umepata mtoto na star mkubwa duniani, lakini pia hiyo hiyo siku ni birthday ya mtu huyo ambaye amekupatia zawadi kubwa ya mtoto. Ni kitu kizuri sana kwa Tanasha, lakini pia ni historia nzuri ambayo anakuwa amejiandikia katika maisha yake. Sasa tusubiri tuone feedback za ngoma hii hapa ya Sawa ambayo kwa upande wa Tanzania bado haijaingia trending. Of course inaweza ikaja polepole sana kutokana na ngoma ambazo zimetokea sasa hizi Tanzania. Kiukweli ukiangalia namba 1 mpaka namba 10 ni ngoma ambazo hatutegemei kutoka trending iwe leo, kesho au kesho kutwa. Tusubiri pia tuone kwa upande wa familia ya Platnumz itareact vipi katika kumsupport Tanasha Donna ambaye ni shemeji yao, of course mzazi mwenza wa kaka yao ambao anafanya poa katika industry hii hapa ya muziki wa Bongo Flava. Mimi naitwa Gerald, nilikuwa na SilverRaca kuhakikisha kwamba tunaichambua vizuri sana ngoma hii hapa ya Sawa kutokea kule nchini Kenya 254 kwa Donna Oketch. Tusubiri tuone nini ambacho kitakuja na performance kubwa sana ya ngoma hii hapa.